Tatu. Happy birthday Mama Samia Suluhu Hassan.
Samia, pamoja tunaumega mkate bila kujali vyama zote wa Tanzania. Yako mengi yaliyofanywa na rais wetu Daktari Samia.
Okay. Aba, hakuna ambaye anaimba wimbo happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Samia. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Dr. Samia. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear mama. Happy birthday to you. Aha. Aha. Kinachoendelea?
Kwa jina naitwa Elimelech Lameck Mkola, mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Health and Allied Sciences Goba Campus. Na mshukuru Mungu kwamba siku ya leo imefika ambapo tumepata nafasi kama chuo kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ni kiongozi ambaye amejipatia sifa kemkemu hapa nchini kwetu pamoja na dunia nzima. Kwa hiyo kupata nafasi kama hii kwa ajili tu ya kumsherehekea mama, kwa kweli ni jambo ambalo nasema ni jambo ambalo ni la kutukuzwa na Mungu ashukuriwe sana. Chuo chetu kinachukua kozi nyingi, kinachukua kozi za ufamasia, udaktari, social work pamoja na maabara. Vijana wetu wote wamepata nafasi ya kusomea diploma kuanzia level ile ya 4 mpaka ya 6. Tunamshukuru Mungu kwamba vijana wetu wamekuwa wakifanya vizuri. Chuo chetu kimekuwa mojawapo ya vyuo vinavyofanya vizuri hapa nchini, na kipekee nishukuru nafasi ya rais wetu kwa ajili ya kutoa mikopo kwa ajili ya wanafunzi wa diploma kuanzia mwaka ule wa kwanza mpaka wa tatu. Ni jambo ambalo halijawahi kutokea. Siku zote vyuo vikuu ndio wamekuwa wakipata mikopo hii, lakini tunamshukuru Mungu kwamba kuanzia mwaka jana vyuo vyetu vimeanza kupata mikopo hii. Ni shukrani ya pekee kwamba mama ametambua kwamba elimu yetu inastahili kusomewa na ajenda zote mbili, wanawake na wanaume. Katika chuo chetu wanawake kwa bahati nzuri ndio wengi zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kumshukuru Mungu sana. Jambo jingine ambalo hatuna budi kumshukuru Mungu ni kwamba mama yetu ametoa nafasi kubwa kwa ajili ya kupata kazi hao vijana. Wakishamaliza wanapata nafasi ya kupata kazi hapa nchini. Tuna ushuhuda kwamba vijana wengi wamechukuliwa nafasi mbalimbali kwa ajili ya kuhudumia mahospitalini na sehemu mbalimbali hapa nchini, jambo ambalo ni zuri, na hiyo ndio sera ya CCM. Vijana wakishaelimishwa basi angalau wajitafutie riziki kwa kupata kazi, kwa kujituma wao wenyewe au kwa kuajiriwa wenyewe au kwa kuajiriwa na serikali. Chuo chetu cha Kilimanjaro hakika hatuna budi kukishukuru, na hasa sana mkurugenzi wetu ambaye amekuwa bega kwa bega kwa ajili ya kuhamasisha elimu ya wanafunzi wote hapa nchini. Tunajua kabisa kama elimu serikali yenyewe haitakuwa na uwezo mkubwa wa kutoa elimu kama kwa watu wote, lakini hivi vyuo binafsi, vyuo vyetu binafsi vimekuwa ni msingi mkubwa sana wa kutoa elimu hapa nchini. Kwa hiyo kwa swala kama hilo, kwa kweli tunamshukuru Mungu na tumshukuru mkurugenzi wetu ambaye ameona kuna umuhimu wa kuwekeza kwa ajili ya wanafunzi wetu kwa ajili ya kusoma katika ajenda hizi zote mbili. Nafikiri kwa leo niishie hapo.
Naitwa Shabani Mwanga, mkurugenzi wa vyuo vya City College na Kilimanjaro Institute of Health and Allied Science. Furaha yetu kubwa leo tarehe 27 mwezi wa kwanza 2025 ni kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kinachotufanya kikubwa ni kuona kazi kubwa ambayo ameifanya katika nchi yetu. Ifahamike kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan alipokea nchi, miradi mingi ilikuwa bado haijaanza kumachua, lakini mpaka tunapozungumza miradi mingi ya kimaendeleo imekuwa, lakini nchi ilikuwa kwenye ukasi wa kidiplomasia. Tulikuwa pia kwenye ukasi wa demokrasia.
Ndio maana tunasema kwamba tuna furaha kubwa kwa sababu demokrasia imekuwa, mama amefungua nchi. Tunapozungumza sasa hivi kuna ukubwa, kuna ongezeko kubwa la kwenye sekta ya utalii. Watalii ni wengi nchini Tanzania, lakini pia tunaona miundombinu imeboreshwa, vyama vya kisiasa vinafanya shughuli zao kwa mujibu wa katiba zao kidemokrasia. Kwa kweli kwa Tanzania sisi tuna muunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan na kumtakia kila la kheri katika kazi zake na kumwahidi, tunamwahidi sisi kama vijana wa Tanzania tutaendelea kuilinda nchi yetu, lakini pia tutaendelea kumuunga mkono katika miradi ya maendeleo, lakini katika kufanya kazi sisi kama sekta binafsi. Kwa hiyo kubwa ndo hilo tulilolifanya leo hii, na kikubwa zaidi ni kuwa na furaha Tanzania kuwa na hadhi ya kuhodhi mkutano mkubwa kama huu ambao umeanza leo. Takriban nchi 25 barani Afrika zimekutana hapa Tanzania kufanya mkutano kwenye sekta ya nishati safi. Na ikumbuke kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye champion wa nishati safi. Ndio champion wa nishati safi. Kwa hili ni jambo la kujivunia kwa sababu ndiye rais pekee barani Afrika ambaye ameweza kufanya mambo makubwa ambayo mpaka wenzetu wameyaunga mkono. Kwa kikubwa ndio hicho, furaha kumuunga mkono rais, lakini pia kumtakia kila la kheri. Na kwa kuwa nchi yetu inaingia kwenye uchaguzi mkuu, sidhani kama kuna rais mwingine ambaye tunatakiwa kumpigia kura zaidi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni lazima tumuongezee miaka 5 ili aweze kuendelea na kazi nzuri ambayo ameifanya. Niwaambie tu wananchi na niwatake wananchi wa vyama vingine pia naamini wanaona kazi nzuri ambayo anaifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakuna haja ya kuhangaika na candidate mwingine isipokuwa tunaye tayari rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakati ukifika tutampa kura yetu, na nadhani pia ni watake pia vyama vingine wampe Dr. Samia Suluhu Hassan kura yao, waendelee kunufaika na hali ambayo iliyopo hivi sasa, utulivu, amani na maendeleo ya nchi yetu. Hakuna ambaye hapendi kuendelea, hakuna ambaye hapendi maendeleo. Hata vyama vya upinzani tunaviona vinanufaika na amani iliyopo Tanzania, wananufaika na demokrasia ambayo inafanyika Tanzania, na mnaviona vyama kila chama kinafanya kazi zake. Hii ni kwa sababu ya utu, ni kwa sababu ya ubora, ni kwa sababu ya nguvu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hongera Dr. Samia Suluhu Hassan, hongera Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa jina naitwa Raina Mchunguzi, ni mwanafunzi wa chuo Kilimanjaro Institute of Health and Allied Science, au tunaweza kusema chuo cha afya Kilimanjaro kilichopo mkoa wa Dar es Salaam, Goba Bus Station. Ni mwanafunzi wa ngazi ya maabara mwaka wa pili. Kwa kweli, kwa kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuisherehekea siku ya leo ya kuzaliwa kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunasema asante Mungu kwa kutupa zawadi hii, lakini pia tunampongeza kwa mambo mazuri anayoyafanya hapa nchini, na zaidi tunampongeza kwa mkutano wa leo unaofanyika hapa Tanzania. Tunasema yeye anaweza na anaendelea kuweza na ataweza daima. Jambo la pili, tunamshukuru sana kwa kutoa mwongozo wa mikopo hasa kwa ngazi za diploma. Amejitahidi sana kuweza kuinfluence watu waombe mikopo wanaosoma diploma, hasa wale ambao wanakosa uwezo wa kulipa ada na wanakosa uwezo wa kuendelea. Tunasema asante sana Mama Samia, Mungu aendelee kukuweka, tunakupenda na tunakuhitaji tena kwa mara nyingine tena. Asanteni sana.